Biashara moja ambayo haija pigwa sana na COVID-19 ni biashara ya Muguka. Inaonekana ni kama watu wakitaka kukimbia kutokana na stress ya COVID-19 wanakuja kwa Muguka. Kwa hivyo tumeona kwamba hata tangu tupeleke hawa wafanya biashara kwa stadium, tumeona wameenda wakiongezeka na biashara imekuwa inavuma vilivyo. Na tukaona pia biashara nyingine ndogo ndogo zimeibuka kulingana na kutokana na kuhamisha hawa traders kuwapeleka stadium. Kwa hivyo hata tunapowapeleka Kangaru tunajua kwamba soko ya Kangaru itavuma. Tunajua kwamba biashara ya Muguka ni biashara ambayo pia ina attract ama inavuta sana biashara zingine. Inavuta biashara za chakula, inavuta biashara zingine za M-Pesa. Biashara nyingi nyingi hizi ndogo ndogo zinavutwa sana na biashara ya Muguka. Kwa hivyo ndio maana tukaonelea tuwapeleke mahali ambapo sasa watakuwa tuseme permanent, na tuwatafutie amenities ambazo pia zitawafaa na ambazo zitawapatia maisha ambayo wakiwa kwa soko watajisikia wako sokoni kama wafanya biashara ambao tunawaenzi sana kama county government. Nafikiri kwa vile watu wengi wamekuwa hawana shughuli nyingi, watu wengi wamekuwa wanakaa tu manyumbani na ni kama sasa unajua kutafuna kukula Muguka wakati uko free, uko hauna shughuli nyingi, hauna kazi nyingi, ni wakati mzuri wa kutafuna Muguka. Kwa hivyo nafikiri hata watu ambao hawakuwa zamani wanatafuna Muguka ni kama wameanza kwa sababu ya kuwa idle, kuwa hawana zile shughuli za kawaida walikuwa wanafanya kabla ya COVID-19. Nafikiri hiyo ndo sababu.